Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya mnyama Simba Sports Club kutoka katika majukumu ya kimataifa alipokuwa akimenyana na Ahly katika michezo ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza alikubali kichapo cha bao 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia mchezo wa marudiano kule Cairo International Stadium akakubali kichapo cha mabao 2-0, hivyo aggregate kusoma 3-0 na kuondolewa katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Baada ya kuondolewa, mnyama amerudi nchini kwa ajili ya michezo ya ndani ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia na michezo ya CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup. Leo ana kibarua mbele ya Mashujaa FC katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma. Hivyo anahitaji zaidi ushindi ili aweze kujihakikishia mazingira mazuri ya kubeba ubingwa huu. Kocha mkuu Abdelhak Benchikha katika mchezo wa leo anaenda kuwakosa nyota wawili, Enoki Inonga ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Ahly, lakini pia na mlinda mlango Ayubu Lakred ambaye ana matatizo ya kifamilia, hivyo wawili hao wanakosekana katika mchezo wa leo. Hivyo kutakuwa na mabadiliko mengi katika kikosi cha Simba ambacho kinaenda kuwavaa Mashujaa katika uwanja wao wa nyumbani Lake Tanganyika kule mjini Kigoma. Golini katika kikosi ambacho kocha Abdelhak Benchikha anakianzisha leo, golini amemwanzisha Ali Salimu ambaye anachukua nafasi ya Ayubu Lakred, lakini pia anakosekana kwa Aishi Manula ambaye naye ana majeraha, hivyo anaugulia maumivu ya majeraha. Golini anaanza Ali Salim kwa ajili ya kuwamenya kuwavaa Mashujaa kule Kigoma. Lakini pia namba 2 anacheza Shomari Kapombe, beki wa kushoto akianza Israel Mwenda akishika nafasi ya Mohamed Hussein ambaye anakosekana katika kikosi cha kwanza kinachoanza leo. Katikati mabeki wa kati yupo Hussein Kazi akisaidiana na Che Malone Fondoh, huku viungo, sehemu ya viungo akianza Ngoma Fabrice akicheza nambari 6, nambari 7 akianza Luis Jose Miquissone, nambari 8 yupo Kanuti akicheza nambari 8, huku Fredi nambari 9 pale mbele akikaa pale akichukua nafasi hapa Omar Jobe. Fredi ambaye amekuwa akiaminiwa zaidi na kocha Abdelhak Benchikha licha ya kuwa afanyi vizuri, lakini pia amemwamini kwa leo kuanza hivyo kuweza kutengeneza kitu pale mbele. Chama yupo nambari 10 pale, kisha anafanya vyema na kuweza kuwapa wenzake nafasi za kuweza kufunga katika mchezo wa leo, huku Onana akianza nambari 11 katika mchezo wa leo kwa ajili ya kuwavaa Mashujaa FC katika dimba la Lake Tanganyika. Ni mchezo muhimu kwa Simba, hivyo anahitaji ushindi ili kuweza kufanya vyema na hatimaye kujihakikishia mazingira mazuri ya kuweza kuchukua ubingwa huu wa CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea yale yote ambayo yatakuwa yanajiri katika mchezo huu. Kubwa zaidi ni haya Simba, ni hali ya Simba ya kikosi ambacho kimekuwa hakina mwendelezo mzuri na matokeo imekuwa ikipata kwa tabu kweli. Kwa hiyo yote hayo utayapata hapa, lakini pia na mambo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea kuhusu michezo ya ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia na tetesi zozote za usajili utazipata hapa. Cha kufanya subscribe usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea.